Sababu Mungu huwa hasemi alafu pasitokee jambo. Akisema inakuwa, akisema inasimama. Sasa ili uweze kupata matokeo kwenye hili neno la Mungu, lazima kwanza ufahamu kwamba ni neno linalofanya kazi. Ni neno ambalo sio kama sauti inayozungumzwa tu, lakini ni nafsi hai. Neno la Mungu ni nafsi hai. Ndio maana lina uwezo wa kutumwa likaenda na likafanya lile ambalo limetumwa kufanya. Zaburi 107 mstari wa 20. Hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Hulituma neno lake, hulituma neno lake. Hapa neno la Mungu linazungumzwa kama nafsi iliyo hai ambayo ina uwezo wa kutoka ikaenda ikafanya kazi. Kwa hiyo ukisikia neno usichukulie tu ni kama mazungumzo ya kawaida. Neno la Mungu sio mazungumzo ya kibinadamu. Neno la Mungu sio mankind utterance. Neno la Mungu ni matamko ya pumzi ya Mungu mwenyewe ambayo anaiachilia kwetu. Anasema ulituma neno lake. Neno linapokuja anafanya kazi ya kuponya, anafanya kazi ya kuwatoa kwenye maangamizo, kwenye utumwa, kwenye kila uharibifu. Maana yake hauwezi ukakaa kwenye neno la Mungu ukasikia neno na ukabaki kwenye uonevu wa adui shetani. Haiwezekani. Paulo anasema twajua ya kuwa neno la Mungu halifungwi. Sisi wenye upako, yes, tunaweza tukawekwa gerezani tukatolewa, lakini the word of God cannot be chained. Wa kwanza sura ya pili mstari wa 9. Twajua ya kuwa neno la Mungu halifungwi. Hauwezi kukaa chini ya mamlaka ya neno la Mungu ukawa kwenye uharibifu, ukawa kwenye uonevu wa nguvu za giza, ukawa kwenye magonjwa, ukawa kwenye matatizo, alafu nothing is happening, hakuna kinachotokea. Haiwezi kuwa hivyo. Unaweza kuwa mhudhuriaji wa maombezi peke yake ikawa isikupe msaada, lakini sio kaa kwenye mamlaka ya neno lililoko hai. Siongelei hadithi za kidini, nazungumzia neno la Mungu lenye nguvu ambalo lina ukali kuliko upanga ukatao kuwili. Neno la Mungu ambalo lina uhai. Hauwezi kaa kwenye hilo neno ukawa kwenye utumwa, kwa sababu neno la Mungu haliwezi kufungwa. Ndani sura ile ya 4 mstari wa 12 sema neno la Mungu li hai tena lina nguvu, linaweza kuliko upanga wowote ukatao kuwili, linayatambua mawazo ya moyo, linajua, linazigawanya nafsi. Halizungumzi neno kama sauti au kama kitu kilichosemeka tu kwenye kinywa. Anazungumza kama nafsi iliyo hai ambayo ina uwezo wa kutambua. Maana yake neno lina akili, lina uwezo wa kuyatambua mawazo. Neno lina nguvu, neno linajua, neno linaona, neno linasikia. Maana yake ni zaidi ya maneno yanayozungumza mwanadamu. Na njia unaolipata neno la Mungu ni pamoja na unavyosikia hii, ni Mungu anazungumza na wewe. Tunaposema neno la Mungu nafsi hai, ni kwa sababu Biblia inaonyesha neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Yaani Mungu na neno ni wamoja, hauwezi kuwatenganisha. Mungu ni neno na neno ni Mungu. Neno. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Hakikufanyika chochote kilichofanyika pasipo nani?
Neno.
Maana yake hakuna kilicho cha Mungu kinachoweza kufanyika bila neno la Mungu, kwa sababu hakuna chochote kilichofanyika pasipo yeye huyo neno. Kila kilichofanyika kilifanyika kwa sababu kulikuwa na neno la Mungu. Maana yake chochote tunachotaka kuona kinafanyika kwenye maisha yetu na tuseme surely this is God working in our lives, ni lazima tuone neno lake kwenye maisha yetu. Chochote ambacho tunataka kuona kwamba kwenye hii kazi sifanyi kwa mikono yangu peke yangu, kuna Mungu, Mungu yuko na mimi kwenye hii kazi, lazima tuone neno lake likifanya kazi. Kwenye hii familia sio mimi peke yangu, ni Mungu yuko pamoja nami, ni Mungu kwenye hii ndoa, ni Mungu kwenye hii biashara, ni Mungu kwenye hii kazi, ni Mungu kwenye huduma, kwenye chochote ambacho tunaamini Mungu anafanya, lazima tuone uwepo wa neno lake, kwa sababu hakuna chochote kilichofanyika pasipo nini? Neno lake. Na huyo neno anasema ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo tunaposema tunataka tuone matokeo katika neno la Mungu, maana yake tunataka tuone namna ambavyo Mungu anafanya kazi, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu atendaye kazi. Ni Mungu atendaye kazi, anatenda kazi. Na kwa sababu ni Mungu atendaye kazi, neno lake ni neno linalotenda kazi, linaleta matokeo. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 13. Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu. Mungu anayefanya nini?
Atendaye kazi.
Atendaye kazi ndani yenu. Ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu. Kazi hizi anazifanya wapi? Ndani yenu. Ndani yenu atendaye kazi. Kutaka kwenu na kutenda kwenu katika kulitimiza kusudi lake jema. Yake kanuni ya kukaa kwenye kusudi na mpango wa Mungu ni kuhakikisha Mungu anafanya kazi ndani yetu, na Mungu anatenda kazi ndani yetu kwa Roho wake.
Na Roho Mtakatifu anatenda kazi ndani yetu kwa neno la Bwana. Ndio maana Biblia inasema mkiutwaa upanga wa Roho, upanga wa Roho ambao ni neno. Neno la Mungu linaitwa upanga wa Roho Mtakatifu. Maana yake ili Roho afanye kazi anahitaji kitendea kazi ambacho hicho kitendea kazi kinaitwa neno la Mungu. Kwa neno linalotenda kazi na Roho anayetenda kazi, matokeo ya nini? Holy Spirit in you and the word of God in you. Roho Mtakatifu ndani yako na neno la Mungu ndani yako. Kwa unavyozidi kujaa neno na kujaa Roho, ndivyo ambavyo kazi za kimungu zinazidi kwenye maisha yako. Watu waliojaa matendo makuu ya Mungu ni watu waliojaa neno na waliojaa Roho Mtakatifu. Ninakuombea katika jina la Yesu. Ndani yako ujae nguvu za aliye juu. Ndani yako ujae neno la Kristo. Neno lake likae ndani yako kwa wingi. Kama unaamini sema amen. Aturuhusu azifanye kazi zake ndani yetu. Kazi ambazo Mungu anafanya ziko nyingi, lakini kazi ambazo tunahitaji kuwa macho na kujua namna gani tunaupangilia moyo wetu kufanya kazi na Mungu ni zile ambazo Mungu anafanya pamoja na sisi. Kwa Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 9, sisi ni watenda kazi pamoja na Mungu. Sisi ni shamba la Mungu, ni nyumba ya Mungu, ni watenda kazi pamoja na Mungu. Maana yake Mungu ni Mungu atendaye kazi na wanadamu. Kama Mungu anatenda kazi kwa neno lake, maana yake sisi ili tutende kazi pamoja naye ni lazima tuwe na neno lake. Ili kazi zake zionekane kwenye maisha yetu, ni lazima neno lake liwe kwenye maisha yetu.
Wow.
Kwa sababu Mungu akisema ni lazima atafanya. Yeye sio muongo. Mungu si mwanadamu hata ajute. Aseme uongo, si mtu hata ajute. Akisema neno lake hakika atalitenda. Hesabu sura ya 23 mstari wa 19.